Baada ya purukushani zilizotokea kati ya mashabiki wa Yanga na Simba kwa Benjamin Mkapa baada ya mashabiki wa Yanga kuchaniwa jezi na mashabiki wa Simba, hatimaye klabu ya Yanga wametoa tamko lao rasmi kuhusu tukio hilo. Katika ukurasa wa Instagram wa Yanga wameposti barua inayosomeka: Klabu ya Yanga imesikitishwa na inalaani kitendo cha kufanyiwa vurugu, kupigwa na kuchaniwa jezi mashabiki wake kilichofanywa na mashabiki wa klabu ya Simba katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika baina ya Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas Februari 13, 2022 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Yanga inaamini katika ungwana kwenye mchezo wa soka, hivyo kitendo walichofanyiwa mashabiki wetu kinapaswa kulaaniwa na wadau wote wapenda michezo ndani na nje ya Tanzania, kwani hakiakisi dhana ya mchezo wa soka na kwamba haikupaswa kuelezwa kwa namna nyingine yoyote zaidi ya kukemewa na kukilaani vikali. Katika kudumisha amani na mshikamano katika michezo, klabu ya Yanga kwanza inatoa pole kwa mashabiki wake wote waliokumbwa na kadhia hiyo, na pili kuwataka mashabiki wote wa Yanga nchi nzima kuendeleza ungwana na kupinga chuki na uhasama unaotaka kujengwa kwa makusudi baina ya mashabiki wa soka hapa nchini. Hivyo basi, uongozi wa klabu ya Yanga unawataka mashabiki wake wote kutolipiza kisasi kwa namna yoyote ile, na badala yake kuwakaribisha mashabiki wenzao wa timu nyingine yoyote kufurahia pamoja mchezo wa soka bila bugdha yoyote, na kudumisha utamaduni wetu wa ustaarabu, kulinda amani, mali na usalama wa watu wote tunapokuwa viwanjani. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Yanga Sports Club. Kwa pamoja tunasema kama kuna mtu anahisi anahitaji uhuru katika uwanja wa Mkapa, basi ajenge uwanja wake. Ule uwanja ni wa serikali na wote tunaidhini nao. Huo ni utani tu. Endelea kufuatilia Habari Kwanza ili uwe sehemu ya habari mbalimbali na matukio ya michezo.